Pookin naitadou oltung'ani kewon
Mtu anapokuwa mnyenyekevu
naa ketum imbaa supati naing'ua Enkai.
utakuwa na mambo mema kutoka kwa Mungu.
Kayieu nikisoma tembuku Oolaiguanak liare
Nataka tusome kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili
ematua e 5 orkereri le 8 ometabaiki 12.
ule mlango wa 5 mstari wa 8 hata kuendelea.
Laiguanak liare
Wafalme wa Pili
ematua e 5
mlango ni wa 5
aiteru torkereri le 8 ometabaiki 12.
kuanzia mstari ule wa 8 hadi 12.
Nejo ororei le Nkai, ore ake peening Elisha ilo tung'ani le Nkai ajo etopolosa olaiguanani loo Israeli irkilani, neirriwaki olaiguanani orkilikuai ejo, kainyoo pee itopolosa irkilani linono?
Na neno la Bwana anasema
Nchoo ninye elotu enatii pee eyiolou ajo etii oloiboni le Nkai Israel. Neeku eewuo Naaman toombartan enyena ongarri oombartan neitasho tekutuk aji enkaji e Elisha. Neirriwaki Elisha ninye orkilikuai ejo, shomo ntukoyu torkeju le Yordan nkatitin naapishana pee esidanu osesen lino nelaari aishiu. Kake etagore apa Naaman oleng, nelo ejito, kanyoo duo nanu, kajo duo nanu kelotu enatii neitashe neipot enkarna Olaitoriani Enkai enye neyuk enkaina enye teshumata enewueji naaya naishiu enkeeya orbolot. Amaa Abana o Parpari lelo kejek le Dameski, aimesidain ninche aalang irkejek pooki le Israel? Aidim nanu aitukore nena naishiu. Neeku eibelekenye ninye alo tenkoro.
Amen. Nejo te Kiswahili ji, ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli
Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu aliposikia kwamba mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake, ndipo akamtuma mtu kwa mfalme akisema, mbona umeyararua mavazi yako? Na aje kwangu mimi, naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli. Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, nenda ukaoge katika Yordan mara saba, na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nalidhani bila shaka atatoka kwangu na kusimama na kuomba kwa jina la Mungu wake, jina la Bwana Mungu wake, na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Je, Abana na Farpari, mito ya Dameski, si bora kuliko maji yote ya Israeli? Je, siwezi kujiosha ndani yake na kuwa safi? Akageuka akaondoka kwa hasira.
Neibelekenya nelo tengoro.
Haleluya!
Haleluya.
Ore ena naa enkatini apa nataase tenkata oolaiguanak le Israel.
Hii ni hadithi iliyofanyika kipindi cha wafalme wa Israel.
Etii enkata apa peelo olaiguanani airriwaa olaiguanani le Sham embarua ashu empalai airriwaki olaiguanani le Israel.
Mfalme wa nchi hiyo alipotuma barua kuwatumia kiongozi wa Israel,
Amu keyieu apa neishiunyieki olaiguanani ormagilani lenye lolarrabal
maana alikuwa anataka aponywe shujaa wake wa vita aliyokuwa anaitwa jina lake Naaman.
oji enkarna enye Naaman. Naa kayieu naitumia ena atini penyo peetum atareto yiok tenkaraki enkisiayiare Enkai.
Nataka nitumie hadithi hii iweze kutusaidia kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Ore apa Naaman naa oltung'ani magilani otaasishore olosho le Sham,
Maana Naaman alikuwa mtu shujaa aliyetumika katika taifa la Sham.
neeku oltung'ani oyanyiti oleng.
Kwa hiyo ni mtu aliyekuwa anaheshimika mno.
Ore ake pee eyai amu ewaki iltung'anak le Israel neyai enkiti tito Aisiayiani naisiaisho tenkaji e Naaman.
Basi alipopelekwa watu wa Israeli, maana kuna binti alikuwa mtumishi katika nyumba ya Naaman.
Ninye naitung'usaa ajo keetae te Israel oloiboni lenkai
Basi yeye ndio akampa taarifa kwamba kuna nabii katika nchi ya Israeli
oidim aishiunye Naamani tenkeeya orobolo naata.
ambaye alikuwa anaweza kumponya Naaman katika ugonjwa ule wa ukoma.
Neeku ore ake peening'i ajo etii oloiboni Israel,
Kwa hiyo waliposikia kuna nabii Israeli,
nejo ninche enake olaiguanani oota enkidimata naasie ina siai.
wakajua anayeweza kufanya hivyo ni mfalme.
Neeku neirriwakini airriwaki olaiguanani empalani.
Kwa hiyo wakamtumia mfalme barua,
Nejoki nejo ena palani inji, neelo osinka lai Naaman inchiunye amu keewuo ooropiyiani esiana naje.
na barua ikasema hivi: kuna mtumishi wangu Naaman yuko hapa anakuja, mponye kwa sababu ana fedha kiasi fulani.
Ore ake peening olaiguanani le Israel ina palani,
Na mfalme wa Israeli aliposikia barua hiyo,
neyiolou ake ajo keeta Ben Hadad orkuak oyieu tenkaraki ninche.
akajua Ben-Hadad ana tabia anahitaji ndani kwa ajili yake, ya kwamba anahitaji ndani yake, labda inawezekana ni vita.
Kumbe ajo keeta ake entoki nayieu ebaiki naa olarrabal. Nemeyieu oltau lenye oleng.
Na moyo wake ukauma sana,
Amu meyiolo esiai nayieu enkishiunoto.
maana alikuwa hajui kazi ya uponyaji.
Nenyamalu toltau lenye naleng.
Yeye akapata shida mno, akaarua mavazi yake kuonyesha ni kazi mbaya inayoongelewa juu yake.
Nepolos orkila lenye. Aitodolu ajo entoki torrono etejoki teshumata ninye. Nejo maidim nanu atara metua ashu aishiunye.
Akasema mimi siwezi kumponya wala kumuua,
Amu Enkai naata ina kidimata.
maana Mungu ndo ana uwezo huo.
Nening oloiboni lenkai Elisha.
Mtumishi wa Mungu Elisha akasikia.
Nejo Elisha, nchoo elotu enatii peeyiolou ajo eetae oloiboni tiatua Israel
Elisha akasema, acha aje mahali nilipo ili ifahamike ya kwamba kuna nabii katika nchi ya Israeli anayeweza kufanya mambo kwa ajili ya watu.
oidim ataasa embae tenkaraki iltung'anak. Paa keirriu taa taata nelotu Naaman tenebo iltung'anak lenyenak.
Basi sasa akatumwa na Naaman akaja na watu wake.
Ore ake peelotu Naaman amu oltung'ani kitok naa,
Na Naaman alipokuja, kwa sababu ni mtu mkubwa sasa,
neeku ore ake peejokini nelotu omitasho tekutukai enkaji oloiboni lenkai.
alipofika na akasema kwenye lango la nyumba ya mtumishi wa Mungu.
Neeku ore ake enaa enabanji emilango nitasho netii enkaji ende nitasho tene.
Basi ikiwa usawa umbali hapa na pale kwa nyumba ya mtumishi wa Mungu, akasimama hapa.
Nitasho amu keeta namna nayieu neponunui aramatie ninye.
Akasimama kwa sababu kuna namna nataka yeye aje atibiwe.
Kwa sababu ya hali na uongozi wake na umashuhuri wake.
Tenkaraki empukunoto natii o hali orkishopi lenye arashu enkitoo naata.
Alisimama mbali ili kwamba nabii aweze kufika kwake.
Neitashe tewueji nelakua peetum oloiboni ayeu atinyai tine.
Alitaka nabii amfuate ili amtendee jambo.
Pee eenyu meshomo osinka lenkai asuj peetum ataasaki enkias.
Kwa sababu ya mazingira yake.
Ore tenkaraki hali natii,
Alihitaji ahudumiwe katika mazingira yake.
eyieu apa ninye neramati enaa enikununo.
Lakini kwa sababu ni Mungu, yeye anafundisha kwamba unyenyekevu ni muhimu sana.
Ore naa amu Enkai, neiteng'enisho Enkai ajo ore enkitadounoto e kewon naa sidai oleng.
Unaweza ukakosa baraka kwa kushindwa kunyenyekea.
Indim atapong'o mayianat tenkaraki italaikine aitadoi kewon.
Unaweza ukafa umesimama.
Ebaiki
Unaweza ukafa umesimama
idimayu niye intasho ake
kwa sababu umeshindwa kupiga magoti.
tenkaraki nitalaikine atigila kung.
Kwa sababu kuna mambo ambayo ili tuyapate tunahitaji kunyenyekea.
Amu etii imbaa naa ore pee kitum naa kishaa pee kintadou ate.
Watu wengine wanatamani wahudumiwe kwa sababu ya vyeo walivyo navyo.
Etii iltung'anak kulie oyieu neramati tenkaraki neeta enkitoo naata.
Wengine wanataka kuhudumiwa kulingana na elimu walionayo.
Netii irkulikae oyieu neramati enaa enikununo eng'eno enkisuma naata.
Na huyu naye Naamani, kwa sababu ya hali yake, alihitaji akutwe mahali alipo, nabii amfuate mahali alipo.
Ore sinye apa Naamani, ore tenkaraki apa ewueji netii, neyieu neponunui ayiaya tewueji netii. Eyieu nesuj oloiboni tewueji netii.
Lakini Elisha akamfundisha somo moja kwamba mambo ya Mungu yanahitaji unyenyekevu.
Neiteng'en Elisha entoki nabo. Nejoki ore imbaa Enkai eyieu ninche enkitadounoto e kewon.
Ili upate kufanikiwa unahitaji kunyenyekea.
Ore pee itum anoto toki, ishaa piintadou kewon.
Naamani akaambiwa jambo kwa sababu amesimama mlangoni na anasubiri Elisha amfuate.
Nejokini Naaman embae. Ore amu itasho naa temilango, negira aanyu Elisha meu esuju.
Elisha akatuma mjumbe akamwambia, nenda mwambie Naamani, nenda kaoge mara 7 katika mto wa Yordan.
Neirriwaa Elisha orkilikuai. Neirriu ajoki, enchomo entiaki Naamani, shomo sujai katitin naapishana tiatua orkeju le Yordan.
Na wakati huu mto wa Yordan ni mdogo sana, sio mto mkubwa, na wakati huu kuna mafuriko,
Ore tina kata, ore ina kata naa era orkeju le Yordan kinyi oleng, mee orkeju sapuk. Ore tina kata netii enkare, eloito enkare chafu, eloito enkare torrono oleng.
kwa hivyo maji ni machafu sana. Na anayeambiwa akaoge Mtoni ni jemedari wa vita, ni mtu mwenye heshima kubwa.
Ore oltung'ani ojito Mose olkeju naa orkitok loolarrabali, oltung'ani lenkanyit sapuk oleng.
Kwa hivyo alipoangalia maji yalivyo, akafikiria akasema, hii sio saizi yangu.
Neeku ening'or enkare enikununo nejo ore ena are mee enaisiai ole papa lai.
Mimi nilifikiri angetoka aniguse mahali ninapoumwa.
Ajo duo nanu aa kepuku peetum ataporoi ewueji naaya
Hivi akiniambia nioge hapa Yordani, mto wa Yordani mdogo sana ukilinganisha na mito ambayo iko Dameski, mto ambao unaitwa Fanpari na Abana ni mito yenye maji masafi, lakini kwa sababu Mungu alitaka kumfundisha jambo, akaambiwa lazima ukaoge hapo.
pee naatum atiaki sujai te Yordan. Ore orkeju le Yordan naa kiti oleng piitemaki irkejek otii Dameski. Ore irkejek ooji Sampari o Amana, irkejek sapukin enkare oleng. Kake ore amu eyieu apa Enkai aiteng'en embae, nejokini shomo sujai tene natiaka.
Haleluya!
Ee, eishaakino pee kintadou ate.
Lazima tunyenyekee. Kanisa la Mungu ni muhimu tukumbuke unyenyekevu.
Kanisa Enkai, matadamu pee kintadou ate.
Kuna vitu vingine unaweza ukakosa kwa sababu ya kushindwa kunyenyekea.
Etii enkata nindim atapong'o nkulie tokitin tenkaraki italaikine aitadou kewon.
Naamani akakasirika mno, ananiambiaje mimi niingie hapa?
Negoro Naamani oleng. Nejo kajo aiko paajoki matijing'a ene?
Nawezaje kuingia mahali hapa na mimi ni mtu mkubwa?
Kaji aiko paajoki tijing'a ene? Nara nanu oltung'ani kitok.
Hata wakati mwingine kwenye kuhubiri Injili ni muhimu watumishi wa Mungu tuwe wanyenyekevu.
Ore tenkae kata kilikio elikioroto, sinka le Nkai maitadou ake ate.
Najua tumeacha vyoo vya kuflash, tumeacha vitanda vizuri.
Iyiolo ajo kitung'aitie nchooi naifulashini, nikipuo aruatin sidain.
Sasa unakuja kubanana hapo, unalala chini.
Niponu aponu aipenyare ajing enkop.
Lazima ujifunze hivyo.
Naa lasima piintadou kewon nejia.
Na hata hapa uinjilisti hapa naona uko juu zaidi.
Ore taata nji naidol lelio ajo itii shumata oleng.
Maana mkizidi kwenda Masaini mtalala kwenye ngozi na mnaliwa na kunguni, na bado injili inahubiriwa, kwa sababu mambo ya Mungu ni ya unyenyekevu kabisa, ni kujishusha chini kabisa, maana huwezi kupata vitu vingine mpaka uwe umeshuka chini.
Kake tenintoki aapuo Masaini tidialo, nitoki aapuo airrag iloodo. Nenya ntae enkukunu. Kake elo ake injili dukuya. Amu ore imbaa Enkai eyieu enkiriata oleng. Piintadoiki kewon abori pii. Amu mitumoki anoto kulie tokitin ometaba nintadou kewon abori.
Haleluya!
Haleluya!
Wakati mwingine mazingira tuliyoyazoea yanaweza akatuzuia tusikue,
Ore tenkae kata ore irkitamanyunot lewueji nikimanya nemitiki yiok kibulu.
na ili tukue tunahitaji kuondoka katika mazingira tuliyozoea.
Naa ore naa pekitum atubulu, maipang'a toowuejitin nikimanya apuo kulie wuejitin aing'orisho.
Wengi wetu tuna ratiba nzuri za kula,
Iyiolo ajo ore kulikae lang neeta mbarakinot naadaare.
lakini unapoenda katika kuhubiri Injili
Ore ake piilo elikioroto ororei le Nkai,
unapiga mstari kama mtoto wa shule
naa ilo ajing orkereri, ajing orkereri enaa nkera e shule.
na unashika sahani kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu hii ni mambo ya Injili.
Nimbung esaani teng'iriata kintodouta kewon oleng. Amu ore ena siai naa enelikioroto.
Tumeachana na mambo ya kwamba huyu ni nani.
Kitung'aitie nena baa naaji kang'ae ele.
Katikati yetu kuna watu wakubwa,
Ore tempolos tene ketii iltung'anak sapukin oleng.
ni watu wenye biashara zao, ni watu wenye magari, na wakaacha magari wanakuja kulala chini.
Ketii iltung'anak oota biasharani enye, neeta ngarrini enye, neing'ua ngarrini, neponu airrag enkop.
Hii ni jambo la heshima sana.
Embae enkanyit sapuk ena oleng.
Mungu awabariki watumishi wa Mungu kwa kujitoa na kumpenda Yesu ili kuwafuata Wamasai wa Emarti mahali ambapo barabara ni mashaka.
Metamayiana Enkai isinka le Nkai. Tenkaraki ntautuo ate nisiai Enkai. Pee ore irmaasai lina Mati, enewueji naa ore orbaribara naa ketororieki.
Hata kuna waimbaji wengine walikuja wakapotea.
Ore kulikae naa keetuo ninye neimin.
Amai kumok Martin tene.
Maana Martin ni nyingi hapa.
Nijo ore pikijokini Martin niked enkae Martin neme enaduo nilo.
Unaweza ukaambiwa Martin ukapata Martin nyingine.
Hii ni kusema kuna jambo ambalo tunalitafuta.
Ore ena naa akajoito eeta embae nikigira aing'oru.
Na Biblia inasema Mungu huwapinga wale wanaojiinua,
Nejo ajo Biblia akeeny Enkai lelo oilepie ate.
lakini anawapa wanyenyekevu neema.
Nejo kake isho lelo tung'anak oitadou ate empiris.
Wale ambao wananyenyekea, wale ambao wako tayari kushuka, ambao wako tayari kutumiwa na Yesu mahali popote, hata ikiwa ni mazingira magumu, bado tuko tayari kumfuata Yesu, bado tuko tayari kutumika na Yesu, tuko tayari kumtumikia Yesu, hata kama hakuna maji.
Lelo tung'anak oitadou ate. Lelo ootijing'a metadoyio. Lelo tung'anak ooyieu neasishore Yesu tewueji pookin. Ata ninye tewueji needo ake, etii ake tayari pees Olaitoriani Yesu. Eyieu ake neasishore Yesu. Eyieu ake nisiayiaki Yesu. Ata ninye tenemetii enkare, idimayu nisuja duo taata tedekenya, kake eton ake elikiori Yesu.
Inawezekana hata ukuoga asubuhi ya leo, lakini bado Yesu anahubiriwa. Haleluya!
Haleluya.
Wengine tumetoka mahali unafungulia maji ili ya kunyeshea unaoga.
Idimayu naa ore ewueji ning'ua likae lang tenewueji naa ewueji naa ibolu ake enkare teshumata nikirragie enkare enaa enkaji.
Sasa tumekuja mahali unaogea maji nusu ndoo
Etii ilo ewuo naa tewueji naa ore enkare esujare naa nusu entoo.
na unaoga mpaka unamaliza unatakata.
Naa isujare ompaka ondipa niong'u pii.
Na Yesu anatufundisha kukua katika namna hiyo,
Naa kiteng'ena yiok Yesu pekipuo tena oitoi.
maana Yesu anahitaji tunyenyekee.
Amu ore Yesu neyieu nikintadou ate.
Lazima tuachane na vitu vyetu nje
Ishaa peking'ua kulie masaa tidie, nikiponu aasuj Yesu tenkitaunoto e kewon.
na tuanze kumfuata Yesu kwa unyenyekevu. Unajua hata katika ibada unaweza ukashangaa mtu kwa sababu amesoma
Ore tiatua enkisiayiare naa kening'as oltung'ani amu isome naleng,
hapigi makofi, anaweka mikono mfukoni, anaabudu Mungu ameweka mikono Mfukoni, maana amesoma, maana ana digirii nyingi.
meosh ninye nkaik, akepik inkaik enyenak mbenia, Neserem Enkai etii nkaik imbenia amu isume. Amu eeta ndigirini kumok.
Kwa hivyo yeye ni mtu mkubwa na ana pesa, kwa hiyo anaweka mikono mfukoni.
Metaa oltung'ani kitok duo ninye. Neeta iropiyiani metaa kepik nkaik imbenia.
Mungu sio mjomba wetu.
Ore Enkai ang neme nkakui lang.
Mungu sio shangazi yako.
Ore Enkai neme nkakui ino.
Mungu ni Mungu anayeheshimika, ni Mungu ambaye anaheshimika, ni Mungu ambaye anaogofya, ni Mungu ambaye aliwashinda wafalme wakuu, ni Mungu anayestahili heshima zote.
Enkai naa kenkai naanyitae. Enkai naa keyanyitayu. Enkai naa keuriayu. Enkai naisula iladuo le Enkai naitarikino enkanyit pookin.
Tunapokuja kumwabudu Mungu, tunasahau digirii zetu nje.
Ekiponu aisiai Enkai. Niking'ua ndigirini ang teboo.
Tunapomwabudu Mungu, tunasahau ukubwa wetu nje, tunasahau kofia tulizo nazo,
Ore kisiai Enkai, niking'ua enkitoo ninye. Niking'ua nkofiani nikiata.
alafu tunainua mikono yetu na kumwabudu mfalme mwema.
Nikilepie nkaik ang aikonji. Nikiserem orkingi supat.
Tunapofika mahali hapa, kila mtu anainua mikono yake, tunaanza kumwimbia Yesu.
Ore ake peekibaiki enewueji, nishumu nkaik inonok. Indim ake ataranyaki Yesu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Iyake, iyake Baba, iyake, iyake Baba.
Tunaimba namna hiyo, tunampa heshima zake zote, maana yeye ni Mungu mwaminifu, na tunaponyenyekea Mungu anaona, Mungu anatuinua, Mungu anagusa maisha yetu.
Nikiserem Enkai nejia. Nikilikio enkisuma pookin. Amu Enkai naa asipani. Ore ake pee kisiai ninye, nedou Enkai ang amu kedol. Nedumu yiok Enkai. Neporoo Enkai enkishui ang.
Unaweza ukajikosesha kupona kwa sababu ya kushindwa kunyenyekea.
Indim atapong'o orkishiunei tenkaraki italaikine aitadou kewon.
Unaweza ukakosa baraka kwa ajili ya kushindwa kunyenyekea.
Indim atapong'o mayianat tenkaraki italaikine aitadou kewon.
Hata wale ambao wanaenda kusoma, nataka niwaambie ukweli, hata tunapoenda kusoma tunarudi Emarti.
Kake wale wanaoenda kusoma, nchoo matoliki ena baye. Amu ore kipoito aisuma nikishukunye Emarti,
Msisahau kwamba tumetoka Emarti.
emirikino ake ajo Emarti kitung'aitie.
Salimia hata wazazi wako kwa lugha wanaijua.
Iroroki intoiwuo inonok tenkutuk nayiolo.
Maana wakati mwingine ukienda shuleni
Amu etii iltung'anak laa tenepuo shule
anabadilishwa na hiyo kusoma mpaka anashindwa hata kusalimia kwa lugha ya mama yake.
nibelekeny ina kisuma metaa eji mekure ninye eyiolo airoro ng'otonye tenkutuk nayiolo.
Aitaliki ntae ena bae iltung'anak oomayiana lenkai.
Nataka niwaambie jambo hili watu wa Mungu.
Ara nanu ormaasani otajeuo nanyor Enkai.
Mimi ni Masai, nimeokoka na mpenda Yesu.
Meeta ninye ajo awaki oriong enkop tidia matua,
Hata nikipelekwa nyuma, kupelekwa nje ya nchi, nikirudi mimi ni Masai tu.
tenashukunye ara ake ormaasani otajeuo. Meisisi Yesu.
Yesu asifiwe.
Ore ake paalo ang' naishop irkarash lormaasai paatum atijing'a atua ntokitin.
Nikirudi nyumbani navaa nguo za Kimasai ili niweze kuingia ndani ya mali zangu.
Meisisi Enkai. Kuna tumaini naa ninche naonyikita yiok kulo seroi ooru yiok enakop.
Yesu asifiwe. Hizi ambazo zinatufanya sisi tuishi katika majanga kama haya, hizi ambazo zinakuwa dhaifu kuu,
Kulo tumaini naaput olturuai. Ore etii oltung'ani lemeeta enkiroroto,
yanampa mtu sauti ambaye hana sauti.
enemiata enkiroroto nye, ore ake piata masaa neji emaisho olaiguenani metejo embae, nekiput amu ekiput nena tokitin.
Kama hata hauna maneno ya kuongea, lakini ukiwa na mali wanasema tumpe kiongozi aseme jambo, ile mali inakuteua.
Ore ake paasuk alo ang' naibung' emelelek nejing' atua ntokitin supati.
Lakini nikirudi nyumbani nashika fimbo yangu, naingia kwenye mali yangu.
Haleluya!
Amen.
Etejo taaduo amen.
Amen, amen.
Haleluya!
Amen.
Ara nanu ormaasani otajeuo.
Mimi ni Masai aliyeokoka na najua Mungu alikonitoa.
Nayiolo enaitung'ua Enkai. Eitu duo apuku tewueji sidai oleng.
Sijatoka mahali kuzuri eti.
Enkai ake naitosidana taata tenkarna e Yesu.
Mungu ndo ameifanya kuwa nzuri kwa jina la Yesu.
Itayio yiok Enkai tenelakua.
Mungu ametoa mbali mno.
Meisisi Yesu.
Yesu asifiwe.
Tenkaji naa ore yani ore oldirisha lenye naa elusie.
Kwa nyumba ambaye dirisha lake ilikuwa ni katundu fulani.
Nemikiyiololo taa enajo nejia iltung'anak lenkai.
Watu wa Mungu, si mnafahamu nikisema hivyo?
Ore oldirisha loonkajijik ang' naa elusie.
Dirisha ya nyumba zetu ni katundu kadogo hivi.
Neeku nemeetae naa haja naji tabolo oldirisha amu
Kwa hiyo hakuna haja ya kusema fungua dirisha kwa sababu
elelek aa iwuang'ie enkitambaa nidol naaduo ajo oldirisha naa ilo.
ukisogeza kitambaa hivi utaona ile ni dirisha kabisa.
Neeku kipukunye ina mazingira.
Tumetoka kwenye mazingira hayo.
Mazingira naa meeta keoki orpusan.
Mazingira ambayo walikuwa wanachanganya maji na maziwa ndio inakuwa chakula.
Meyiolo taa meyiolo taa enaishoi e kulo tung'anak kutiti enaikuna amu iltung'anak ootamoo starehe.
Uzao wa sasa hawajui hiyo maisha. Maana ni watu waliozoea starehe.
Iltung'anak keoki entoki naji orpusan.
Tunakunywa kitu kinachoitwa changanya maji na maziwa, kunywa nenda.
Aok ormukutan, aok ormukutan.
Tunakunywa ile dawa nyingine inaitwa mogoran.
Neyau yiok Yesu mpaka ene.
Lakini Yesu akatuleta mpaka hapa.
Naa ninye naa paa ore paimaki enkitadounoto e kewon,
Kwa hiyo ndio maana nikizungumza habari ya kujishusha, najua Mungu alikonitoa.
kayiolo enaitung'ua Enkai iltung'anak lenkai. Eitung'ua yiok Enkai enelakua.
Ametoa mbali mno.
Aitung'ua ina kiti aji nemedupa.
Ametoa katika ile nyumba kadogo ambayo haina maana.
Meisisi Yesu.
Yesu asifiwe.
Onyor Enkai mee inji taa atiu paa ore nanu toolarin oima tenajo aing'uraa mpichai ainei,
Watu wa Mungu, nikiangalia picha zangu kwa miaka zilizopita, sikuwa hivi.
mee inji taa apa atiu. Kiata apa orkarash obo oji osekuyia laa ninye ake kinchop tena matua.
Kulikuwa na nguo inaitwa segu ambayo ulikuwa unavaa pande moja,
Ore enkae alo nitijing'ua enkijape.
upande nyingine kwa habari, habari salama.
Etejo taa amen.
Haleluya.
Kake todua sii entoki nataasa Enkai.
Lakini angalia jambo ambayo Mungu amefanya.
Naiteng'en Enkai embae.
Mungu akafanya kitu.
Idolta taata enatiu ena?
Unaona vile nilivyo?
Keya nejo likae tung'ani ormeeki ele.
Ya mtu mwingine anaweza akasema ni megi.
Amu Enkai ake naas supati.
Maana ni Mungu tu anafanya mema.
Naitayu Enkai tiatua enkijiji.
Mungu akamtoa kwenye kijiji, maana alikuwa ameharibika ndani yake,
Amu etadoyie tiatua ninye. Nemanaa te Tanzania mikoa 21.
akazunguka Tanzania mikoa 21 kwa kufundisha watu habari za Mungu.
Aiteng'en iltung'anak ilomon lenkai supat. Neeku ore enayieuni iltung'anak le kanisa, emaitadoyiote ilaranyak le kwaya.
Kwa hiyo kinachohitajika watu wa kanisa, jishushe. Waimbaji wa kwaya,
Meetae entoki naata orkwenyi enaa kwaya.
hakuna watu wenye tabia mbovu kama wanakwaya.
Mee mbovu taa. Tapala amu keji orkwenyi. Ayiolo kwaya najo nejia. Meetae iltung'anak oota orkwenyi enaa kwaya.
Hivyo kama ulivyosikia.
Eme nejia? Etooko taa kwaya natii ene pookin tenkarna e Yesu.
Tusalimiane kwaya kwa jina la Yesu.
Keeta kwaya orkwenyi.
Kwaya wako hivyo.
Amu keetae iltung'anak ooji soloist.
Noni ng'orasini.
Iltung'anak laa kejo tenemalo ninye nanu merany ina kwaya.
Wengine wanaojitamba eti mimi nisipoenda hata kwaya hiyo hawataimba.
Tenemalo merany ina kwaya amu enematii nemeranyi.
Yaani kama sijaenda hiyo kwaya hawataimba.
Totono milo amu keranyakini ake ninye Enkai.
Kaa, maana Mungu ataimbiwa tu.
Etaranyakaki apa Enkai meino yeyio lino.
Maana Mungu aliimbiwa kabla mama kuzaliwa.
Etaranyakaki apa Enkai meino papa lino yie.
Alizaliwa, Mungu aliimbiwa kabla mama kuzaliwa.
Neton ake eranyakini ntarasi o ntarasi amu Enkai.
Na bado anaimbiwa milele na milele.
Entadoyiote.
Jishushe, jinyenyekee.
Laranyak entadoyiote tedukuya Enkai.
Kwa una unyenyekevu mbele za Mungu ili Mungu aweze kuwatumia.
Peetum Enkai ataasishore ntae. Amu kejo ake ning'oyu olaranyani penyo.
Maana mwimbaji akitaka kusikia kidogo anaanza kuinua mabega.
Neiter ailep. Nerikino ajo Enkai natudumua.
Akasahau ni Mungu tu anamuinua.
Aaliki ajoki elelek isulari oleng.
Nataka nikuambie ni rahisi kuangusha chini.
Entadoyiote enaake.
Jishushe, jinyenyekee.
Eng'oru enkomom Enkai.
Tafuta uso wa Mungu
Naa keesishore ntae Enkai toonkoitoi enking'asia.
na Mungu atakutumia kwa njia ya ajabu.
Tapala orwuasa.
Acha maringo.
Atejo tapala orwuasa.
Nimesema acha maringo, maana sauti yako Mungu ndo amekupa.
Amu ore oltoilo liata Enkai nikinchoo. Taranyakinye Enkai tenkidimata ino pookin.
Mwimbie Mungu kwa uwezo wako wote.
Waimbaji, mwimbie Mungu kwa sauti yako maana Mungu amekupa.
Taranyaki Enkai toltoilo lino amu Enkai nikinchoo oltoilo.
Entapala orwuasa.
Acha maringo.
Malo amu tenemalo nemeranyi.
Siendi kwa sababu hata nisipoenda hawataimba.
Weka. Si hata Yesu aliwaambia watu katika Yerusalemu,
Totona iyie amu etiaka ninye Yesu nada tiatua Yerusalem.
wakinyamaza hawa
Tenegira kulo tung'anak nerany isoitok.
mawe itaimba. Eeta Enkai ntokitin kumok naaranyaki.
Mungu ana vitu vingi ya kumwimbia.
Laisiayiak, emaitadoyiote tedukuya Enkai.
Watumishi, tujishushe mbele za Mungu.
Amu inakata kitum imayianat Enkai.
Hapo ndipo tupata baraka za Mungu.
Ore entoki nataasa Naaman negoro oleng.
Alichofanya Naaman, akakasirika mno.
Ejo oltung'ani lijo nanu, ormagilani lijo nanu, nanu ejokini tadoiki enkare chafu.
Yaani mtu kama mimi, shujaa kama mimi, eti mimi niende nikadumbukia kwenye maji chafu?
Atejo tenaa eyieunoto Enkai
Kama ni hitaji la Mungu, kama ni kusudi la Mungu,
taasa amu ina eyieu Enkai.
fanya, maana Mungu anataka hivyo, hata kama ni jambo la kawaida.
Ata enaa embae ya kawaida. Tukubali kuhusika na mambo hata madogo madogo.
Mairuko anyorraa aas imbaa ata noshi kutitik natii abori oleng.
Ikiwa inamtukuza Mungu, tuwe tayari kufanya katika mazingira yoyote.
Ore akeyie pee Enkai isir nena baa, matijing tayari pee kias tiatua orkitamanyunoto litii.
Haleluya!
Haleluya!
Maana Mungu ni mwaminifu.
Amu ore Enkai ang naa asipani.
Roho enyamali naata Naaman.
Wacha nikwambie shida walizonazo wanaume.
Ore Naaman netiu enake enaa Irmaasai.
Naaman alikuwa kama Wamasai,
Amu menyorraa Irmaasani ajo itaasaki embae
maana Masai hakubali kwamba amefanyiwa jambo mpaka aingie kwenye vita.
mpaka ometaa etii olarrabal. Inepu apa aikata egirai audu oltung'ani osarge peyie eponikini likae tung'ani.
Wakati fulani walipokuwa wanamtoa damu kumdungia, kumweka mtu mwingine, Masai mmoja
Nejo Ormaasani obo, paalai duo agira maitayuni osarge ake duo agira.
akasema, niende tu nikajamani nikadunge tu damu itolewe.
Aya, kitaini osarge lai agira arisho tolarrabal.
Damu yangu inatolewa wakati napigana vita.
Nagira aton metaa eyietuni ake.
Eti niende nikakae tu damu itolewe.
Aya, mepuku osarge lormaasani mpaka ake ometaa tenchata.
Damu ya Masai haitoki mpaka ipigwe na fimbo.
Neeku ore ake piikioshi aitijing'aa, nijo atonyorrayie taa taata.
Kwa hiyo ukipigwa kukueleza, unasema hapo sasa pewa.
Ore sinye Naaman amu ormagilani naa, kejo duo ninye enake ore entoki naitaasi
Na kwa sababu naye Naaman alikuwa shujaa, yeye alikuwa anajua kwamba jambo la kufanyiwa ilikuwa ni jambo la kutoa jasho.
naa entoki naitayu enkilang'ata. Mejo duo ninye enake ajokini shomo taasa entoki naje.
Yeye alikuwa amini kwamba atafanya kitu fulani.
Nejokini Naaman, homo tadoiki orkeju le Yordan.
Akaambiwa Naaman, nenda ukadumbukia mto wa Yordan, jidumbukize mara 7, maana dawa ya uchafu ni chafu.
Isujai nkatitin naapishana. Amu ore olchani lolchafu naa olchafu ake. Itu ining'ung'u ina.
Hamjasikia hiyo?
Ore olchani lolchafu naa nyoo?
Dawa ya uchafu ni nini?
Neeku ore amu emoyian eeta,
Kwa sababu yeye ni mgonjwa, kitakachoondoa ile ugonjwa ni yale maji machafu ya Yordan,
naa ore entoki nang'adaa enaare chafu ake Yordan. Metaa duo enkare naata enetiu.
na sio maji eti yana shida.
Ore enayieu Enkai te Naaman peeyanyit Enkai nedoyio.
Anachohitaji Mungu kwa Naaman ili amheshimu Mungu na kujishusha, Amheshimu Mungu na kunyenyekeza.
Peeyanyit Enkai Aitadoyio kewon. Ina taa eyieu Enkai te Naaman.
Hiyo ndio Mungu anahitaji kwa Naamani.
Ina keyieu Enkai tooltung'anak pookin otii ene.
Mungu alikuwa anahitaji hiyo watu walioko mahali hapa, kujishusha na kunyenyekeza mbele za Mungu kwa mambo ya wokovu.
Peitadoyio ate niyanyit Enkai. Ore too mbaa enjeunoto, tenijoki Ormaasani ore eninko piijeu
Ukimwambia Masai eti ili uokoke,
naa ruko ake iyie Yesu nekintajeuni.
amini Yesu utaokoka.
Nejo ai
Anakuambia ye, hai, hapana.
entoki nalelek ake duo nejia.
Ye, yani jambo rahisi kama hilo.
Eyieu naa neeku ajo doi nanu amaa sa nai enaa ejokini Ormaasani wou taa matoosho foleni. Neeku ore taa enkoitoi enjeunoto naa keoshi irowuaja awosh sawasawa.
Nikawa najiuliza eti kweli kama Wamasai wangeambiwa ingia kwenye mstari ili kama njia ya wokovu ni kupigwa sawa sawa upate joto.
Najo keesa nening'u. Kelelek, iyiolo ajo kelelek imbaa Enkai.
Unajua mambo ya Mungu ni ajabu sana.
Elelek imbaa Enkai.
Mambo ya Mungu ni rahisi sana.
Ore enayieu Enkai naa piiyanyit ake.
Anachohitaji Mungu kumheshimu na kujishusha.
Nintadoyio kewon. Meisisi Yesu.
Yesu asifiwe.
Ebaiki nitala eretoto toonkopisini imina
Huenda ukawa umekosa msaada kwenye ofisi mbalimbali,
amu italaikine aitadoi kewon.
maana umeshindwa kujishusha.
Amaa ijo enkayieni naa yiok aawaita shule.
Eti unasema yaani huyu mtoto tumempeleka shule.
Ore ake piilo enkopis orbalosi, ata enira olaiguanani, iyanyita orbalosi amu ninye etipika Enkai ine.
Ukienda ofisi ya balozi, hata kama wewe ni kiongozi, aheshimu ile balozi, maana Mungu amemweka pale.
Tadoi niton tiabori ninye piitum anoto emayianata.
Jishushe ukae chini yake ili uweze kupata baraka.
Tenaa olaititani etupukuo Enkai tene, ata enaa olaalnyangulo, nira iyie oloorkitoip,
Na kama Mungu amemtoa mchungaji mahali hapa, hata kama ni Mnyangulo na wewe ni wa makaa,
atejo ata enaa olaalnyangulo, teniyieu nitum emayianata naing'ua Enkai tilo kijanai, nintadoyio kewon tine amu inakata itum atang'amai emayianata.
hata kama ni Nyangulo, ukipata kupata baraka za Mungu mbele ya kijana huyo, jishushe mbele yake ili upokee baraka zake.
Ore apa Elisha naa imoruo apa oleng',
Elisha alikuwa mzee sana,
orpayian okurro lukunya,
alikuwa mzee mwenye kipara,
naa ore Eliya naa orbarnoti.
na Eliya alikuwa kijana,
Kake ore amu eeta eilata Enkai,
lakini kwa sababu alikuwa na mafuta ya Mungu akajishusha yeye Elisha ili aweze kutembea na Elisha, maana alikuwa na mafuta ya Mungu.
neitadoyio Elisha kewon peetum airiamariyie Eliya, oltung'ani onapita eilata Enkai. Nejoki Eliya nabo olong', totona tene mairriwai Enkai.
Eliya akamwambia siku moja, kaa nisubiri, maana Mungu amenituma.
Nejo maorore.
Akasema siachana na wewe.
Nejoki kanyoo iyieu naisho?
Akamwambia nataka nikupe nini?
Nejoki ayieu nikincho ewueji oltau lino.
Akasema nataka nikupe hazina ya moyo wako.
Atejo ayieu nikincho erubata oltau lino.
Nataka unipe hazina ya moyo wako.
Emetoomono entoki nagol.
Si ameomba kitu kigumu sana?
Kake nejoki Eliya, tenikiduaya pailepieki,
Lakini Eliya akamwambia, ukinishuhudia nikipandishwa, unapokea kile ulicho.
ning'amaa ina nitoomonuo. Amu.